Ni ada iliyokuwa kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, makaburini kwa julikana ni makaburini na majumbani kwa julikana ni majumbani. Lakini mtu akisema mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa kwenye nyumba yake? Sema kwanza ile ni katika khasais za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ya khasa yanayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa watu wote. Ni kama jambo la Mtume kuoa wake zaidi wa wanne. Hizi ni katika khasais zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, kwa kauli ya Aisha radhiallahu anha, lau sikuechelewa watu kulifanya kaburi lake ni wathan, ni mzimu. Aisha asema la ubriza qabruhu, kaburi lake lingezikwa nje wazi, lakini kwa kuogopea watu wasije wakafanya kaburi lake ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya kuomba dua na ni sehemu ya kulia na kunyenyekea, akazikwa ndani ya nyumba ya Aisha ili watu wasiweze saa zote kuja. Kwa hiyo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio likafanya azikwe ndani ya nyumba, lakini asl ni watu kuzikwa nje ya nyumba zao. Na pia ya tatu ni kwamba tasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ama manabii huzikwa pale walipofariki, ni tofauti na Waislamu wengine wote. Nabii pale alipofariki ndio pale pale huzikwa. Kwa hiyo hii ikaonesha hii dalili pia ni katika khususia za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ni nabii na amekufa pale, yuwazikwa pale pale, tofauti na wengine wafaa kuzikwa kwenye makbara.